أن أتلقى كل ألوانها رضا وقبولا، ورأيت الرضا يخفف أثقالي ويلقي على المآسي سدولا.
والذي ألهم الرضا، والذي ألهم الرضا،
لا تراه أبد الدهر حاسدا أو عزولا.
علمتني.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Karibuni ndugu zangu katika Allamatni Alhayatu, katika maisha yamenifunza. Leo maisha yamenifunza ndugu zangu kuwa dhuruf, mambo ambayo yampitia mwanadamu katika maisha huenda yakabadilisha zile akhlaq, tabia zake na zile suluk za mwanadamu. Waweza ukamwona mtu ambaye tabia yake ni nyingine, lakini baada ya kupambana na dhurufi fulani za kimaisha ukamuona tabia yake imebadilika, imekwenda kwengine. Kwa mfano, waweza ukamuona baba ghafla amekuwa mkali kwa watoto, ghafla amekuwa mkali kwa mkewe, ghafla amekuwa mkali kwa majirani, wakati baba yule na mtu yule ajulikaniwa kuwa ni mpole. Ni kipi kilichomfanya akawa mkali ghafla? Pengine ameudhiwa kazini. Alipoudhiwa kazini, zile tabia zake zikabadilika, hasira zote akazimaliza wapi? Nyumbani. Na namna hiyo hiyo aweza mtu akenda kazini, akifika tabia yake imebadilika, mpaka ukawasikia watu wasema leo hayuko sawa, leo ziko juu, kwa lugha nyingine. Kwa nini ziko juu? Ni kwa sababu ile suluk, zile akhlaqi zake zimebadilika kwa wakati ule, kwa sababu ya dhurufi ambazo amekumbana nazo. Hujamuona ndugu yangu Muislamu, hujamuona mtu ambaye yuwapeleka gari, ghafla ukamwona ule mtu aupiga ule usukani, au hujamuona mtu ambaye yuwatembea huku yuwazungumza peke yake. Kwa nini mtu atembee na kuzungumza peke yake? Hana wazimu. Kwa nini mtu yuwakipeleka gari ghafla umuone mtu yule yupiga usukani, yuwafanya hivi? Ni kwa sababu zimebadilika zile suluk kwa dhurufi ambazo kwamba zimempata. Kuna mambo yamempata hapa nyuma ndiyo ambayo kwamba yamebadilisha suluki kama ile, yamembadilisha tabia yake kwa wakati kama ule. Maisha yamenifunza ndugu zangu kwamba wakati mwingine mume ndiye anayemuandaa mke, anayeandaa zile suluki za mkewe mpaka akatoka nje ya ndoa. Na wakati mwingine mke ndiye anayemuandaa mume kifikra ya kutoka nje ya ndoa. Hii ni nukta muhimu sana. Kwa nini ndugu zangu nasema hili jambo limenifunza mambo mengi? Aweza akaja mtu, akaja mwanamke akanishtakia, mume wangu ni kadhaa, mume wangu halali nyumbani, mume wangu ni hivi, mume wangu hamalizi wanawake huko nje. Kabla sijahukumu kwamba huyu mume ni mtu mbaya, kwanza natafuta kujua khalfia ya maisha yao yako namna gani. Nikija nikizungumza na mume, atanambia nikiingia kwenye nyumba, mke wangu ni kunitukana, mke wangu ni kunipigia kelele, mke wangu ni kunisomea, mke wangu ni kadhaa, hanipikii chakula, nikitaka wakati mwingine haki yangu ya kindoa yuwaninyima. Sasa mke mwenyewe amemuandaa mume ili akatafute mwingine. Na namna hiyo hiyo huja mwanamume akaja akashtaki, mke wangu mimi hakutulia, mke wangu yuwatembea na jirani fulani, mke wangu simu yake ina password ambayo kwamba hata hawezi kunionyesha, mke wangu nikiingia ndani ya nyumba simu yake iko silent au simu yake ni kadhaa.
Nashuku mimi mke wangu yuko na mwanamume mwingine. Ukija ukimfuatilia yule mwanamke, ukimuuliza khalfia, utaona aliyemuandaa mpaka kufika pale yule mke ni mume mwenyewe, kwa sababu mke ndani ya nyumba hakuna amani, mke ndani ya nyumba hakuna utulivu, mke ndani ya nyumba hakuna raha. Sasa inapotokea kuna mtu ataka kumpa utulivu au ataka kumwambia maneno ya raha, mwanamke yule au mwanamume yule yuenda mzima mzima. Ndugu zangu, nikiyazungumza haya nisifahamike ya kwamba nashabikia watu kutoka nje ya ndoa, wala nisifahamike kwamba nashabikia kwamba matatizo yakiwa ndani ya nyumba basi suluhisho ni mtu kutoka nje ya ndoa. Hasha wakalla. Lakini ninachokizungumza, nazungumza ya kwamba nimejifundisha mimi katika maisha kwamba dhurufi ndizo zinazobadilisha suluk. Wakati mwingine aweza kuwa mume kuanzia ahowe tabia yake ni nzuri, ni mtulivu, hana nia ya kumkhini mkewe, lakini mke akamuandaa mume mwenyewe mpaka mume akaona huko nje kuna wanawake ambao wamemzidi mkewe, na mume aweza akamuandaa mke. Kwa sababu ndugu zangu, kila mmoja yuwatafuta saada, kila mtu yuwatafuta furaha ya maisha. Hakuna mtu ambaye kwamba hataki raha ya maisha. Ikiwa mtu raha ya maisha hatoipata nyumbani kwake, basi akipata mtu ambaye atamdanganya na imani yake ikiwa ni dhaifu, atadanganyika na atakwenda kule ambako kwamba atakwenda kwa sababu imani yake ni dhaifu. Ndugu zangu Waislamu, kadri utakavyoona suluki yako yabadilika, hakikisha umeangalia ni dhurufu gani ambazo kwamba umepambana nazo, dhurufi zilizokupelekea mpaka ile suluk yako ikabadilika. Unapotoka nyumbani, usitete na mkeo, hasira zako ukaja ukawamalizia wanafunzi, ukawamalizia watoto wa watu. Yene nyumbani mkeo amekuudhi, ulipoingia madarasa ile suluki yako imebadilika kwa sababu ya dhurufi za nyumbani. Siku hiyo wanafunzi wakala makofi mpaka kila mmoja akatambua kuwa leo ustadhi wenyewe asema kimeumana. Basi na namna hiyo hiyo, yoyote utakayemuona mbona tabia yake imebadilika, ni muhimu ujue ni dhurufi gani ambazo amepambana nazo mpaka zikambadilisha tabia kama ile. Ndugu zangu Waislamu, haya ni baadhi tu ya yale ambayo maisha yamenifunza. Tukutane katika halaka nyingine ya Allamatni Lhayatu, maisha yamenifunza. Wassalamu alaikum warahmatullahi.